Dwell in my heart, Jesus better.
Today I have a wonderful and powerful message for you.
Leo nina ujumbe wenye nguvu sana na wa ajabu kwa ajili yako.
And I believe this message,
Na naamini ujumbe huu utahamisha moyo wako.
it will shift your heart. Because as you know, the biggest deliverance we get,
Kwa sababu kama unavyojua, kufunguliwa kuliko kukubwa ambayo tunapata,
we get through the Word of God.
Tunapata kupitia neno la Mungu.
Because the Word of God is setting us free, setting our mind free, setting our heart free, setting our soul free, setting our life free from any kind of demonic bondage.
Kwa sababu neno la Mungu linatuweka huru, linaweka akili zetu huru, zinaweka mioyo yetu huru, zinaweka nafsi zetu huru, zinaweka maisha yetu kwa huru kutoka kwenye kila kifungo cha kipepo.
And knowing the Word of God is knowing your life.
Na kujua neno la Mungu ni kuyajua maisha yako.
Knowing the Word of God is knowing your destiny.
Kujua neno la Mungu ni kujua hatima yako.
Knowing the Word of God is knowing everything about your journey.
Kujua neno la Mungu ni kujua kila kitu kwa habari ya safari yako.
Knowing the Word of God is knowing how heaven is built.
Kujua neno la Mungu ni kujua jinsi gani mbingu zilivyo nzuri.
Knowing the Word of God is knowing how Jesus is built your life.
Kujua neno la Mungu ni kujua jinsi Yesu alivyo mzuri kwenye maisha yako.
There is no way you can know how much you're choosing.
Hakuna namna unaweza kujua kwa kiasi gani umechaguliwa.
It's only through the Word of God.
Ni peke yake kupitia neno la Mungu.
So there are many mistakes we are doing now
Kuna makosa mengi ambayo tunafanya sasa
because of lacking to know the Word of God.
kwa sababu ya kukosa kujua neno la Mungu,
Lack of knowing the truth of God.
kukosa elimu na kweli ya Mungu.
Bible become a paper now.
Biblia imekuwa karatasi sasa.
Why?
Kwa nini?
Because we lack a true teaching.
Kwa sababu tumekosa mafundisho ya kweli.
Because if you get a true teaching,
Kwa sababu ukipata mafundisho ya kweli
you'll be free from the bondage.
utakuwa huru kutoka kwenye vifungo.
Praise God, hallelujah. As he said, nanyi mtaijua nini kweli, nayo kweli itaweka nini huru.
Kama alivyosema,
Clap a hand to Jesus. So you should not worry about your life.
kwa usiwe na mashaka kwa habari ya maisha yako.
Your life is beauty.
Maisha yako ni mazuri.
But if you accept the word of God to dwell in your heart,
Lakini ukilikubali neno la Mungu kukaa ndani ya moyo wako,
as I used to tell you, and I remind you, no matter how I pray for you,
kama nilivyokuwa nakwambia na nakukumbusha, haijalishi nitakavyokuombea,
no matter how I will prophesy to you,
haijalishi nitakavyokutabiria
and things will happen to your life, if you don't know the word of God, there is no way you will know how to manage blessing.
na vitu vikatokea kwenye maisha yako, kama hujui neno la Mungu, hakuna namna unaweza kujua namna kutunza baraka.
It takes to know the word of God.
Inachukua kulijua neno la Mungu, inachukua kuijua kweli ya Mungu kukufanya kutunza baraka zako.
It takes to know the truth of God to make you to manage your blessing. The message is easy.
Ujumbe ni rahisi, ni kama swali.
It's like question. Praise hallelujah. What makes us to look better?
Ni nini kinachofanya tuonekane vizuri?
What makes us look better?
Ni nini kinachoweza kutufanya tuonekane vizuri?
There are many things going on in our life now.
Kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye maisha yetu sasa,
Can tend to convince us
vinaweza kukuambia na kutushawishi
we are better.
sisi ni wazuri,
But what makes us to look better?
lakini nini kinachoweza kutufanya tuonekane vizuri?
This is the main key.
Huo ndio ufunguo mkuu.
The main destruction now is going on around the world.
Kuna uharibifu mwingi ambao unaendelea sasa katika dunia nzima.
People, they're ups and down, ups and down daily
Watu wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka kila siku
because of evil teaching.
kwa sababu mafundisho ya uovu.
Because always, if you're a Christian,
Kwa sababu wakati wote kama wewe ni Kristo,
if you don't have money, you think you're not better.
usipokuwa na fedha unafikiri wewe sio mzuri.
But if God bless you,
Lakini Mungu akikubariki,
give you house or car,
amekupa nyumba au gari,
you think you look better.
unafikiri ndio unaonekana vizuri.
Our mind now is deceived
Akili zetu sasa zimedanganywa
through evil teaching.
kupitia mafundisho potofu.
We look ourselves better
Tunajiona wenyewe watu wazuri
because of having the things of this world.
kwa sababu ya kuwa na vitu vya dunia hii,
Because of many prophecies come to pass.
kwa sababu nabii nyingi ambazo zimekuja kupita.
Your job can tell you look better.
Kazi yako inaweza kukuambia unaonekana vizuri.
Your house can make you look better, can tell you look better.
Nyumba yako inaweza kukuambia kwamba unaonekana vizuri.
Your money in your account can tell you you look better.
Fedha kwenye akaunti yako zinaweza kukuambia kwamba unaonekana vizuri.
And your car can tell you you look better.
Na gari yako inaweza kuambia unaonekana vizuri.
Your clothes and your face can tell you you look better.
Nguo zako na sura yako inaweza kuambia kwamba unaonekana vizuri.
That's why nowadays there are many Christians, they follow miracle.
Ndio maana katika siku hizi kuna Wakristo wengi wanafuata miujiza.
I'm not fighting with a miracle, because God is a miracle worker.
Sipambani na miujiza, kwa sababu Mungu ni mtenda miujiza.
He can make a way where there's no way.
Anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia, lakini muujiza kutoka kwa Mungu hauwezi kukufanya uonekane vizuri.
But a miracle from God can never make you to look better. Remember, if God perform a miracle to you
Kumbuka, kama Mungu atafanya muujiza kwako na ukawa na nyumba, kumbuka hata
and you have the house, remember, even the drunk people there, the drug people, they have house.
walevi wana nyumba.
If God can perform the miracle,
Kama Mungu anaweza kufanya muujiza wewe kuwa na gari, kumbuka
you to have a car, remember, even the people of the other world, they manage a car.
hata watu wa ulimwengu mwingine wana magari.
So now, Christian, because of evil teaching, we are more in miracle.
Kwa hiyo sasa Wakristo, kwa sababu ya mafundisho potofu, tuko zaidi kwenye miujiza,
We are more in the things God performed to us.
tuko zaidi kwenye vitu ambavyo Mungu anavifanya.
Yes, God is a good father.
Ndiyo, Mungu ni baba mzuri.
He is our father. You know, the good father always can provide.
Unajua baba mzuri wakati wote anatoa,
But the blessing, car, house, farmer, and other things will never make us to look better before God.
lakini baraka, magari, nyumba, mashamba na vitu vingine haviwezi kutufanya tuonekane vizuri mbele za Mungu.
That's why, because of the evil teaching,
Ndio maana kwa sababu ya mafundisho potofu,
the people of God, they are more crying to God
watu wa Mungu wako zaidi wakilia mbele za Mungu kuwa na vitu vya dunia hii.
to have the things of the world. It is not bad.
Sio mbaya, ni nzuri, kwa sababu Mungu ni baba yetu,
It is good. Because God is our Father. He's the author of everything.
ni mwanzilishi wa kila kitu, ni mtoaji wa kila kitu,
He's the giver of everything. And the money and God belong to God.
na fedha na dhahabu ni za Mungu.
To rule and to control
Kutawala na kumiliki
belong to us.
ni vya kwetu.
Why?
Kwa nini?
Because we are chosen.
Kwa sababu tumechaguliwa, tuna funguo za maisha.
We have the key of life. Jesus gave us when he went to hell.
Yesu ametupa alipoenda kule kuzimu, alipoinuka tena akatupa funguo za maisha.
And when he rose up again, he gave us the key of life. Meaning to manage, to have it, to rule, and to control.
Maana yake kutunza, kuwa navyo, kutawala na kumiliki.
But remember, even though things
Lakini kumbuka, hata hivyo vitu vyote
will never make us to look better.
haviwezi vikatufanya tuonekane vizuri.
That's why you are busy praying.
Ndio maana uko busy kuomba,
If God will do this,
kama Mungu atafanya hiki,
how we know God is with me?
nitajua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi.
God, even if he can't do anything, he is with you.
Mungu hata kama hataweza kufanya chochote, yuko pamoja na wewe.
Even if he can't do anything, even if he can't perform any miracle, even if he cannot answer your prayer,
Hata kama hawezi kufanya chochote, hata kama hajafanya muujiza wote, hata kama hajajibu maombi yako,
he is with you.
yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe.
He is with you. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Because most of Christians nowadays,
Kwa sababu Wakristo wengi sasa
you're more knowing
wako zaidi kujua
God is with them
kwamba Mungu yuko pamoja nao
when they have something.
wanapokuwa na kitu fulani.
Even if you don't have anything,
Hata kama hauna chochote, Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you. The source of the real you,
Mwanzo ama chanzo cha wewe halisi ni Mungu mwenyewe.
it is God himself. So you cannot separate your life and God.
Kwa hauwezi kuyatenganisha maisha yako na Mungu.
Your life and God, they are together.
Maisha yako na Mungu viko pamoja.
Praise God, hallelujah. You are the breathing of God.
Wewe ni pumzi ya Mungu.
When you look, you see yourself breathing, it's because God is alive.
Unapojiona mwenyewe unapumua, ni kwa sababu Mungu anaishi.
Praise God, hallelujah. Can you clap a hand to Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Change your mind.
Badilisha akili yako.
Change your mind.
Badilisha akili yako.
You are not better because of the car you have.
Wewe sio bora kwa sababu ya gari ulilonalo.
You're not better because of the wife you have.
Wewe sio bora kwa sababu ya mke ulionaye.
Listen to me, my dear.
Nisikilize rafiki yangu.
Even the people of other world, they marry the beautiful wives.
Hata watu wa ulimwengu mwingine wanaoa wake wazuri,
Even the women in the another world, they get married
hata wanawake katika ulimwengu mwingine wanaolewa
with a handsome boy.
na wanaume wazuri.
So sometimes you may look you are favored
Kwa wakati mwingine unaweza kujiona kwamba una kibali kwa sababu Mungu amejibu maombi yako na akakupa mwenza wako.
because of God answering your prayer and they give you your partner. Listen to me.
Nisikilize, wewe sio bora
You are not better for the things of this world.
kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
Praise hallelujah.
You are better because of Jesus.
Wewe ni bora kwa sababu ya Yesu.
What's the difference between us
Nini tofauti kati yetu
and the people of other world?
na watu wa dunia, ulimwengu mwingine?
When I say other world, those who they're living there in another world.
Ninaposema ulimwengu mwingine, wale wanaoishi huko kwenye ulimwengu mwingine.
Praise God, hallelujah. Are we together? Us, we are heavenly world.
Sisi tuko kwenye ulimwengu wa kimbingu, ulimwengu wa kimbingu, lakini wao wako kwenye ulimwengu wa giza.
Heavenly world. But then, darkness world. We're in heavenly world.
Watu wa kimbingu, tuko kwenye ulimwengu wa kimbingu
We are in heavenly world because of accepting Jesus to be our Lord and Savior.
kwa sababu ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
This is what makes us to be in heavenly world.
Hicho ndio kinachofanya tuwe katika ulimwengu wa kimbingu.
But in heavenly world, we don't look better more than the people, those who are living in the darkness world, because of the things of the world.
Lakini katika ulimwengu wa kimbingu hatuonekane wazuri zaidi ya watu wanaoishi kwenye ulimwengu wa giza kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
The difference between us and them is because us, we know Jesus.
Tofauti kati ya sisi na wao ni kwa sababu sisi tunamjua Yesu, ni kwa sababu sisi tunamsikia Yesu, ni kwa sababu sisi tumejikabidhi kwa Yesu, ni kwa sababu sisi tunamwabudu Yesu, ni kwa sababu sisi tumechaguliwa.
It's because us, we hear Jesus. It's because us, oh, we submit Jesus. It's because us, we worship Jesus. It's because of us, we are choosing. So if you think you look better
Kwa ukifikiri kwamba unaonekana bora kwa sababu ya vitu vya dunia hii, rafiki yangu, hata watu wa giza wanavyo.
because of the things of the world, my dear, even the people of darkness, they have it.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.